Leo bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katikona bwana. Tunamwona huyu mshikaji anaenda kwa jina la Thomas bwana. Huwezi amini kwamba mshikaji ni mbea kinoma noma bwana. Na hii tabia yake imekuwa ikiwakera watu wengi hadi sio poa. Wakati moja kwa moja akiwa anaendelea kujioshea hapa, moja kwa moja ni kwamba ubidada akawa ameweza kutimba bwana. Huyu bidada anaenda kwa jina la Jeni bwana, na huyu bidada ni mke wa nani? Ni mke wa huyu mshikaji. Na akala mwambia Thomas, umekuja huku kwa ajili ya kufanya kazi na mambo yako ya umbea umbea nimekwambia uweze kuachana nayo. Achana nayo kabisa. Mtu gani wewe mwanaume unakuwa ni mbea umbea hivyo? Huku atakuvalisha sketi bwana ukiendelea na tabia zako za umbea umbea hizo. Mshikaji akasema nini? Ina maana mimi wanivishe sketi? Kweli mke wangu unanitukana? Akasema hapana, mimi sikutukana. Akasema unanitukana mke wangu. Mimi watanivisheje sketi? Akasema ndio bwana, ukiendelea na huo mdomo wako. Maana mimi naujua vizuri huo mdomo wako. Yaani mtu wa kwanza kulopoka lopoka tu. Usisikie tu jambo tayari umeshaenda kutangaza huko. Sasa wewe endelea. Hapa ni Abuja, hapa sio Lagos. Sasa endelea na hizo tabia tabia zako hizo. Mwisho wa siku utavalishwa sketi mtu mwanaume. Wewe zingatia kilichokuleta kuwa ni kazi. Masuala yako umbea hayo achana nayo. Unaambia mshikaji friji yake aligandishi hata kidogo bwana. Yaani ukimwambia kitu hapo moja kwa moja anaenda kufanya, anaenda kusambaza mtaa mzima, lazima aweze kujua kila kitu kinachoendelea hapa bwana. Bora uniambie niache kula, lakini umbea mimi siwezi nikaacha. Umbea mimi siwezi nikaacha. Kwanza mimi sio mbea, mimi nawaumbua watu bwana. Unasemaje mimi ni mbea wakati mimi nawaumbua watu? Akamwambia mimi siwezi nikaacha hata kidogo bwana. Nishakwambia bora uninyime chakula, lakini maswala ya umbea mimi siachi. Mimi siachi hata kidogo bwana. Sasa unaambia mshikaji ni njunje kinoma noma bwana. Alikuwa anadai bora mnyime chakula, lakini maswala ya umbea hawezi akaacha hata kidogo bwana. Ilibidi moja kwa moja bidada aweze kufanyaje? Aweze kuondoka zake bwana. Maana ndio nilikuwa mshikaji ilikuwa alielewi hadi sio poa bwana. Nilikuwa bidada ameondoka tu linaendelea na umbea pale. Akasema ni wewe? Sasa nini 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 nini? Tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona huyu mshikaji. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la Jerry bwana. Na hapo moja kwa moja ni kwamba mshikaji alikuwa na shipempe yake hapa, na moja kwa moja ni kwamba alikuwa ananyonya zao maisha, ana enjoy hadi sio poa bwana. Na huyu mshikaji huwezi amini kwamba huko Lagos ana mke wake bwana, na amemdanganya mke wake amekuja zake huko Abuja kwa ajili ya kufanya kazi, lakini huwezi amini kwamba huyu mshikaji yuko zake na mchepuko na anaendelea kula maisha hadi sio poa bwana. Sasa noma sana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona bidada Jane akaa na shuka zake aweze kwenda wapi? Aweze kwenda kazini bwana, maana kilikuwa ni kitime fulani hivi cha asubuhi. Akaa anamuita mshikaji nani? Anamuita mshikaji, maana mshikaji amewahi asubuhi mapema, hata sijui ameenda wapi bwana. Kwa kana anamuita hapa, sasa huwezi amini wakati huo moja kwa moja ni kwamba mshikaji akaa ameweza kutimba hapa bwana. Akasema mke wangu vipi? Nilikuwa nimetoka zangu nimeenda huko nje kwa ajili ya kuangalia angalia mazingira, lakini mke wangu nimeshangaa bwana. Haiwezekani eti nimekuta jirani yetu hapo anapigwa na mke wake, eh? Nikaa nimesogea ili nende nikaangalie vizuri, ndio maana nimechelewa mke wangu bwana. Dada alikuwa amekasirika kinoma noma bwana. Jana tu ametoka kumkanya mume wake kuwa asiendelee na hizo tabia zake za umbea umbea, lakini leo hii asubuhi mapema amewahi kwa jirani kwenda kuangalia ugomvi unaoendelea huko bwana. Bidada akasema jamani, hivi wewe jana si nimekuambia kuwa uweze kuachana hizo tabia za umbea? Akamwambia mke wangu, lakini nini? Ndio kwanza umefika jana mume wangu. No mpate kutulia bwana. Wewe focus na mambo ya kazi mume wangu. Sasa mke wangu, mambo ya kazi sinatafuta. Unatafuta kivipi bwana wakati asubuhi asubuhi tu umeenda kuangalia mambo ya watu huko? Sasa kwani nisiangalie jamani? Nimesikia kelele. Kwa ilibidi niende nikaangalie. Kwa kama mtu anauawa tusimsaidie. Akasema hapana bwana, wewe haya ya kuhusu. Kilichokuleta hapa ni kazi bwana, inabidi uweze kutafuta kazi mume wangu. Haya mambo ya umbea achana nayo mume wangu, hayata kufikisha popote. Mwisho wa siku utavalishwa sketi wewe. Utakuwa mwanamke. Akasema nini? Yaani mimi niwe mwanamke mke wangu? Siku nidharau huku, umeanza kunidharau saizi, si ndio? Sasa huwezi amini kwamba mshikaji alikuwa anagoma kabisa kuwa mwanamke bwana. Na tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona mshikaji hapa, huwezi amini kwamba mshikaji amefika tu siku ya jana, leo hii moja kwa moja akawa amepata marafiki bwana, na akawa amewaalika moja kwa moja nyumbani kwake hapa, na moja kwa moja ni kwamba akawa anafanyaje, akawa ana enjoy hapa na kunywa vinywaji kama vyote bwana. Na hapa alikuwa ni huyo mshikaji anaenda kwa jina la Patrick, na huyo mshikaji alikuwa anaenda kwa jina la nani? La Alex bwana. Kwa akawa anapiga zao story hapa, anaendelea kunywa mvinyo taratibu bwana. Wakati moja kwa moja anafika nani? Anafika bidada Jeni bwana. Anashangaa siku ya leo hii kuna wageni hapa. Mshikaji akamsema, "Hey, jamani mke wangu huyo my baby ameshafika. Hey, jamani kipenzi." Basi miamba pale akawa amemsalimia nani? Akawa amemsalimia bidada pale. Mshikaji sasa, jamani baby, nakuja nakuja wazee, hebu niongee kwanza na mke wangu hapa. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akawa ameondoka. Miamba anashangaa, "Hey, jamani kumbe huyu mshikaji ana mke mkali tu hivi. Mwamba ana enjoy, anafurahia maisha. Tena mke wake nasikia ni mwanasheria huyu." Huku upande wa pili bidada akawa anashangaa akasema, jamani Thomas, hivi kwa nini umewaleta hawa watu? Hawa watu ni kina nani? Akasema ni marafiki mke wangu, nimewatoa huko. Kwa hiyo nimeona niwalete hapa kidogo tuongee nao hapa. Si unajua tena mimi ni mgeni mke wangu. Kwa hiyo nimewaleta hapa tuje tuongee nao. Akasema mume wangu jamani, hebu achana na hayo mambo bwana. Wewe unawaleta tu watu hapa ndani hata huwajui, hujui huyu ni nani. Umewakota tu watu huko unakuja unawaleta hapa nyumbani. Sio vizuri bwana, utakuja uniletee mimi na majambazi, mwisho wa siku niibie vitu vyangu humu ndani. Akasema mke wangu hapana bwana, nimewaleta hawa washikaji ili niweze kupata taarifa mbalimbali za hapa mtaani bwana. Si unajua tena mimi kwenye hili jiji ni mgeni. Nimewapatia vinywaji pale ili wanywe walewe na mwisho wa siku waweze kutoa siri zao zote niweze kuwa nazo. Si unajua tena mimi mume wako napenda sana taarifa mpya mpya. Kwa hiyo nilikuwa nasubiria hapa niweze kupata taarifa mpya mpya. Sasa mume wangu bwana, hebu achana na hizo tabia bwana. Acha kabisa huo ujinga. Kawaambia waondoke bwana. Sasa mshikaji akasema jamani mke wangu, hebu aache kidogo. Sasa nimekwambia nenda kawaambie waondoke bwana, mimi siwataki. Sasa basi moja kwa moja kwa mshikaji ilibidi aweze kufanya aweze kutoka bwana, na akaja moja kwa moja huko kwa mashikaji. Akamwambia ah, miamba tuendelee kunywa bwana, tuendelee kuenjoy. Na kama Kinywaji hakitoshi, tuweze kuongeza kingine bwana, nyinyi semeni. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja bidada bwana. Akasema jamani, naombeni nipate kunisamee. Na mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuwapa tahadhari kwa huyu mume wangu friji lake haligandishi, haligandishi. Na kama mmemwambia siri zenu zote, kesho mtazikuta mtaani zimesambaa. Mshikaji akasema hey, mke wangu jamani, nini jamani? Kwanza twende nikawasindikize. Sasa shemeji jamani, unasemaje? Sasa ndio hivyo nimwambia, kama mmemwambia siri zenu, kesho mtazikuta huko kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu atakuwa anazijua. Huyu mtu sio mtu mzuri hata kidogo, friji lake haligandishi huyu. Kwa hiyo chungeni sana msije mkamwambia siri zenu hata siku moja bwana. Mshikaji akasema jamani, twende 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 jamani. Ndio hivyo bwana, mimi nimewaonya kuwa kweni makini sana na huyu mume wangu. Mshikaji akaona yeye mkaka anamharibia hapa, moja kwa moja ilibidi achukue miamba na moja kwa moja aweze kufanya aweze kuondoka nao bwana. Na baada ya muda tunamuona mshikaji akawa anasema mambo gani haya, mke wangu tayari ameshaniharibia hapa. Mimi nilikuwa nataka leo wale miamba niwanyweshe walewe nipate umbea pale wa kwanza kuongelea. Sasa ona sasa nimekosa umbea kabisa kwanza kuongelea mambo gani ya mke wangu naye. Ah, lakini wakati anatembea tembea uweze amini kwamba kama amekutana na nani? Akawa amekutana na huyu hapa Dingi bwana. Sasa unaambia huyu hapa Dingi ndio mwenye mijengo hii yote bwana. Sasa na ni tajiri hadi sio poa bwana. Kana msalimia pale mshikaji na kana mwambia mke wake yeye pamoja na mke wa mshikaji ni marafiki sana bwana. Kwa hiyo inabidi hata wao wenyewe waweze kuwa marafiki bwana. Sasa mshikaji akasema hamna shida, usijali bwana, kuhusu swala la urafiki tushakuwa marafiki. Akasema ndio hivyo bwana, inabidi tuweze kuwa marafiki. Kama wake zetu ni marafiki basi na sisi tuweze kuwa marafiki. Akasema hilo limeisha bwana kiongozi, usiwe na wasiwasi. Akasema basi hamna shida rafiki yangu, tutaendelea kukamatana bwana. Mimi hebu niendelee na shughuli zangu za kawaida bwana. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akawa ameweza kuondoka zake bwana. Mwamba kana shangaa, yani akamzee ndio kana mijengo yote hii. Hivi kwa nini sisi jamani, sisi tumemkosea nini Mungu sisi? Hadi umri huu kweli tunakuwa hata hatuna nyumba hata moja. Da, maisha bwana. Na tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona nani? Tunamuona bidada Jeni bwana. Na leo hii moja kwa moja alikuwa na nani? Na huyu rafiki yake mwenye anaenda kwa jina la Sophie bwana. Na uweze amini kwamba Jeni alikuwa anamsimulia hapa bidada Sophie kuwa mume wake ni mbea kinoma noma bwana, na ile hali ya mume wake inamchosha hadi sio poa bwana. Lakini Sophie alimwambia rafiki yangu sio na wasiwasi bwana, kwamba mimi hapa nina suluhisho la mume wako kuweza kuacha umbea. Akamwambia suluhisho gani tena rafiki yangu bwana? Kama kuna suluhisho naomba kuniambia rafiki yangu bwana, maana mimi nimechoshwa na hizi mambo. Unaambia mume wangu toka afika hapa Abuja na wiki mbili, lakini mtaa mzima wanamjua sasa hizi. Akasema ndio hivyo bwana, wewe usiwe na wasiwasi. Kuna mtaalamu mmoja hivi namfahamu bwana, ambaye ana dawa za kienyeji, nitaongea naye ili aweze kusaidia. Akasema naomba unisaidie jamani rafiki yangu. Please, na shida sana, naomba mpate kunisaidia. Kama kweli hizo dawa zinafanya kazi, mimi niko tayari kuweza kulipia gharama yoyote, ili mradi tu moja kwa moja mume wangu aweze kufanya aweze kuachana na hii tabia ya umbea. Huku upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona mshikaji Thomas. Moja kwa moja alitimba kwenye hii hoteli bwana, na alikuja kufanyiwa interview ili aweze kuanza kazi bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba akawa amemwelekeza pale sehemu ya kufanyiwa nini? Ya kufanyiwa interview bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akawa anaondoka, lakini akawa amekutana na nani? Na huyu mshikaji wake. Uweze amini kwamba ni marafiki toka kitambo bwana, ese wamesoma pamoja na leo hii wamekutana. Wakati anaendelea pale kupiga story, akawa amekuja huyu bidada bwana, akawa amemkisi pale mshikaji. Mwamba akashangaa sasa, jamani, kumbe mwacha mke wako kule Lagos, umeamua uje zako huko Abuja uendeleze mambo yako ya uhuni, si ndio? Mwanangu wewe ni hatari bwana, hujachega mambo ya umalaya umalaya tu. Sasa kwa taarifa yako mwanangu, mimi nisikufiche bwana, lazima mke wako nimwambie, lazima nimwambie mke wako unamchiti. Aisee, uweze amini kwamba mshikaji ni njunje kinoma noma bwana. Wakati moja kwa moja akawa amekuja nani? Amekuja Udingia. Akamwambia wewe ndio Thomas? Akamwambia ndio mimi ndio Thomas. Akamwambia sasa unafanya nini hapa bwana? Mimi nakusubiri kule kwa ajili ya interview, wewe unabaki unashangaa shangaa hapa. Akamwambia nilikuwa naongea na rafiki yangu bwana kipenzi, usiwe na wasiwasi bwana. Sasa twende haraka haraka. Sasa mwanangu wewe usiwe na wasiwasi bwana, lazima nimwambie mke wako kwa unamchiti. Mshikaji akashangaa kinoma noma. Sasa baby vipi? Sasa tayari ni tatizo, tayari ni tatizo bwana. Ni kwamba huyu Thomas lazima atamwambia mke wangu kuwa mimi tayari na mwanamke mwingine bwana huko. Sasa kama nilivyokuambia kwa huyu mshikaji ana mke wake huko Lagos, lakini moja kwa moja alikuja zake huku kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kuenjoy na nani, na mchepuko mwingine bwana. Sasa ni kwamba bidada hapa kama amemchukua mshikaji na moja kwa moja kama ameondoka zao bwana, lakini mshikaji alikuwa na mawazo hadi sio poa bwana. Sasa noma sana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona nani? Tunamuona bidada hapa. Sasa uweze amini kwamba siku ya leo hii aliletewa nini? Aliletewa hapa mzigo bwana, ambayo ni dawa nini? Ya kuweza kumfanya mshikaji aweze kufanya aweze kuacha umbea bwana. Na hapa moja kwa moja kwa bidada alikuwa anampa maelekezo kuwa inabidi aweze kufanya aweze kumchanganyishia mshikaji kwenye chakula bwana. Na mshikaji akila hicho chakula ni kwamba mshikaji atapiga usingizi mzito, na akiamka hapa moja kwa moja ni kwamba hiyo tabia yake ya umbea ataweza kuiacha bwana. Sasa jamani, naomba sana hii dawa iweze kuwa inafanya kazi bwana, maana mimi nimechoshwa na hizi mambo. Yaani kwamba mume wangu ni mbea hadi sio poa bwana. Ni kwamba sasa mimi nakosana na majirani yote kwa sababu yake. Akasema usiwe na wasiwasi bwana rafiki yangu. Mimi nimefanya hivi kwa sababu yako bwana. Tunakuja upande wa pili tunamuona mshikaji yuko anarudi zake wapi? Anarudi zake bwana, na alikuwa na furaha kinoma noma. Kwa sababu gani? Alikuwa tayari amepata kazi. Anafika hapa anakutana nani? Anakutana na mshikaji Alex bwana. Si ni kwamba akawa na fly pale, akasema mwanangu, yani huwezi amini kwamba nimepata kazi. Sasa nini? Umepata kazi? Akasema ndio nimepata kazi mwanangu, hapa nipo nina furaha kinoma Noma bwana. Si unajua ile hoteli kubwa yenye iko pale katikona pale. Pale pale ndio nilipopata kazi mtu wangu. Uwezi amini hapa nipo nina furaha kinoma noma kwa sababu mwanangu safi sana. Mimi mwenyewe hapo umenikuta nina furaha kinoma noma kwa sababu gani? Kule nyumbani kwangu kuna kijisherehe kinaendelea siku ya leo, mke wangu ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo moja kwa moja mwanangu, kama wewe mwenyewe una furaha na mimi nina furaha, basi twende zetu nyumbani, twende tukafanye tukapige mvinyo, tukanywe vitu fulani hivi amazing kinoma noma, tuzidi kuenjoy bwana. Sasa twende bwana, kama kuna mvinyo twende zetu huko huko. Wakawa wamekutana Manjunja hapa na moja kwa moja ni kwamba kama wameongozana mpaka kwa nani? Kwa mshikaji hapa Alex, ili kwenda kufanya kwenda kuenjoy bwana se. Na uweze amini, baada ya muda moja kwa moja waliweza kufanyaje? Waliweza kutimba nyumbani kwa Alex bwana. Na hapa moja kwa moja ni kwamba mshikaji Alex akaa anagonga zake mlango. Mkaka akamuuliza, jamani, nani anayegonga mlango? Mshikaji Alex akamwambia ni mimi bwana. Akasema haya mume wangu, fungua mlango bwana. Ile mshikaji anafungua, bidada alikuwa mtupu. Huwezi amini kwamba mazaga alikuwa nje nje, yani aseni kwa bidada alikuwa anamfanyia mume wake surprise bila kujua kwa yuko na nani, yuko na rafiki yake bwana. Na bidada alitoka ndugu kinoma noma. Mshikaji akasema nini? Mke wako mbona ana michirizi vile? Sasa huwezi amini kwamba mshikaji alishangaa kinoma noma kumuona mke wa mshikaji ana michirizi mieusi hadi sio poa bwana. Akasema hey, mke wako ana michirizi vile jamani. Hey, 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 wewe nini hichi nilichokiona? Hey, jamani ui, ui jamani ui. Alitoka nduki hadi sio poa bwana. Mshikaji kana hey, mambo gani haya tena jamani? Ibidi moja kwa moja aende kufanyaje? Aende kuongea na mke wake bwana. Sasa huku upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona bidada bwana. Sasa akana fanyaje? Akana pata zake hapa msosi na nani? Na rafiki yake bwana. Sasa na hapa moja kwa moja ni kwamba alikuwa anamsubiri nani? Wanamsubiri mshikaji bwana. Sasa wakati moja kwa moja ni kwamba mshikaji aliweza kutimba bwana. Sasa mke wangu leo nina umbea huo. Hey, bora hata nimekuta na shemeji. Yani leo nataka niwape umbea wenye nimekutana nao huko. Hadi sio poa bwana. Ni kwamba leo nilikuwa narudi jamani. Muda wa msosi bwana. Bidada akasema mimi mwenyewe pia nataka niondoke bwana. Akasema shemeji, hebu tulia bwana, nataka nikupe umbea. Hutaki umbea? Akasema mimi naondoka zangu bwana shemeji, muda umeenda. Mshikaji akasema shemeji, shauri yako unakosa umbea bwana. Sasa huwezi amini kwamba mshikaji alikuwa anataka aweze kutoa umbea ule wenye amekutana nao huko bwana. Lakini bidada akana mzuia, anamwambia kula kwanza chakula hicho na mwisho wa siku ndo utanipa umbea huo bwana. Sasa ni mshikaji alikuwa anafikia pale msosi ili aweze kumwambia mke wake umbea bwana, kile alichokiona kule kwa rafiki yake bwana. Huku upande wa pili tunamuona mshikaji Alex bwana akiwa na mke wake bwana. Sasa ni kwamba bidada alikuwa anajisikia vibaya kinoma noma, maana ndio ni kwamba mshikaji amemuona bidada utupu wake bwana. Sasa ni kwamba bidada ana michirizi kinoma noma huko chini hadi sio poa bwana. Ni kwamba mshikaji ile michirizi imemshtua hadi sio poa bwana. Mwamba alikuwa amekasirika kinoma noma bwana. Akasema huu ni ujinga wako bwana, unanifanyia hizi surprise za kipuzi kama zile. Sasa mimi sikujua mume wangu bwana, mimi nijua uko peke yako bwana, ndio maana nikawa nimefanya vile. Ona sasa yule mpuzi ameona kitumbua changu kina michirizi. Sasa itakuweje jamani? Mimi nifanyeje jamani mimi jamani? Akasema hata hivyo sio na wasiwasi bwana, kama yule ni rafiki yangu, hata mwambia mtu yoyote bwana, nitamwambia aweze kufanya siri na mwisho wa siku atafanya nini? Atafanya siri bwana sasa, lakini sio kwa yule mshikaji. Yule hawezi akafanya siri hata siku moja bwana. Basi bwana, tunaona kitime fulani hivi cha usiku tunamuona bidada hapa akawa anaongea na nani? Akawa anaongea na rafiki yake kwenye simu bwana, na alikuwa anamwambia kuwa ashampatia mshikaji dawa ile bwana, na mshikaji moja kwa moja ameshapiga zake usingizi bwana. Na kana muuliza, je, akiamka hapa moja kwa moja ni kwamba ataweza kuachana na zile tabia za umbea umbea? Na bidada alimwambia usiwe na wasiwasi, akiamka tu hapo moja kwa moja ni kwamba kila kitu kitakuwa sawa bwana. Na baada ya muda tunamuona mshikaji Thomas bwana kama amelala zake hapa bwana. Sasa wakati huo moja kwa moja ni kwamba Thomas kama amefungua zake macho, akanashangaa, vipi nimelala hadi saa hizi? Mambo gani tena haya bwana? Sasa na mshikaji alikuwa ameamka kichwa kikiwa kinamuuma kinoma noma bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba bidada aliweza kumwekea ile dawa bwana. Sasa na yule rafiki yake na bidada alimwahidi bidada kuwa mshikaji akiamka moja kwa moja na ile tabia yake ya umbea umbea ataweza kuachana nayo bwana. Sasa mshikaji kama ameamka pale, jamani mkangu, mke wangu mbona nasikia kichwa kinakuwa kizito hivi, shida ni nini mkangu? Ina maana siku ya jana nilewa sana au? Mshikaji kana nyuka zake pale akiwa ni mzito hadi sio poa bwana. Huku upande wa pili tunamuona bidada akawa anaongea na simu bwana. Sasa huwezi amini kwamba rafiki yangu mpaka saizi mume wangu hajaamka bwana, na wasiwasi sije kazi zile dawa zimemzuru maana sielewelewi. Wakati moja kwa moja kama amesikia sauti, mke wangu, mke wangu jamani, ni sahau jana kukupa umbea. Mwanamama akashangaa tena umbea vipi tena huyu? Sasa mke wangu jana ni sahau kukupa umbea bwana sasa. Hivi si ni kweje kweje nikajishangaa tu nimelala bwana sasa. Mambo gani tena mke wangu? Kwani hukuniamsha mke wangu nikwambie umbea wenye nikutana nao bwana? Si jana mke wangu nilivyotoka kwenye interview ya kazi bwana. Ile narudi nikaa nimekutana na rafiki yangu. Yule rafiki yangu akasema mwanangu, kwa kuwa una furaha na mimi na furaha, hebu tuende nyumbani kwangu na sherehe, tuende tukaenjoy. Sinafika kwa yule rafiki yangu nyumbani kwake bwana. Ile tunafungua tu mlango pap, nashangaa mke wa mshikaji huko utupu kabisa yani, alafu amejifunua kabisa hivi. Anasema yeye amejifunua kabisa hivi. Mazaga yote yako nje, nikaa nimeyaona mazaga, lakini cha kushangaza mke wangu, yani mwanamke yule ana michirizi yani meusi kwenye mapaja. Ni kwamba ana kitumbua kibaya mke wangu, hadi nikajikuta nashangaa hadi sio poa bwana. Nasema nataka niende kwenye maduka ya vipodozi huko, niende nikafanyeje? Niende nikatafute cream bwana, niende nikampatie mshikaji. Wewe atakuwa ameshindwa pesa kuweza kumnunulia mke wake cream bwana, ya kuweza kumtoa yale madoa pamoja na michirizi. Maana kitumbua chake kinaonekana vibaya. Mwanamke ana kitumbua kibaya, yani kimekakaa, yani sijui kimekaeje yani.
Kinatisha mke wangu, wewe acha tu. Akasema mume wangu, hebu acha kuongea vitu vya ajabu hivyo. Akasema mke wangu, hebu kwanza, hey, hapa nilipo nachelewa. Wapi duka la vipodozi lipo hapa? Akamwambia mimi sijui hata duka la vipodozi liliko bwana, inabidi uende kazini. Akasema wewe, mimi siwezi nikaenda kazini kwanza mpaka niende kafanyeje? Nikanunue cream hapa. Lazima watu waweze kujua huu ukweli. Siwezi nikabaki nao ukweli hata kidogo bwana. Siwezi amini kwa mshikaji alitoka ndugu kinoma noma na kana dai kuwa lazima watu waweze kufanya waweze kujua huu ukweli wenye ameweza kujua yeye bwana. Bila kwanza shangaa mambo gani haya. Na uweze amini baada ya muda tunamuona mshikaji kama amejiandaa zake hapa, anaenda zake kazini bwana. Sasa wakati moja kwa moja kama amekutana na nani? Akawa amekutana na mshikaji hapa nani? Amekutana na mshikaji Felix hapa bwana. Sasa wakawa wamesalimiana pale, akasema mwanangu vipi? Duka la vipodozi hapa liko sehemu gani? Maana nataka niende nikanunue cream fulani hivi ya kutoatoa madoa hivi. Maana huwezi amini kwamba siku ya jana bwana, wakati tupo na mshikaji wangu nani? Na mshikaji Alex, nikawa nimefanikiwa kukiona kitumbua cha mke wake kina michirizi hivi balango kama vyote bwana. Kwa hiyo nataka ninunue hapa cream, niweze kufanya niende kampelekee Alex. Kwa hiyo umemchungulia mke wa mshikaji, si ndio? Akasema hapana, mimi sijamchungulia. Ni yeye mwenyewe amenionyesha, alitaka kutuonesha, amenionyesha na mimi nikaona. Mimi sijamchungulia bwana. Ni yeye mwenyewe tu aliamua kutuonesha. Akanionyesha. Shida iko wapi? Lakini cha ajabu ndio hivyo, ni kwamba kitumbua chake kina michirizi hadi sio poa bwana. Ni kwamba na michirizi madonye donye. Kikweli kile kitumbua kinatisha bwana. Kwa hiyo sitaki mimi rafiki yangu aendelee kunjunja vitumbua vyenye vinatisha vile. Kwa hiyo nataka nifanyeje? Nataka nimnunulie cream hapa na niende nikampatie mke wake aweze kujitoa vile madoadoa pamoja na vibalango vile ili aweze kukaa sawa bwana. Mimi ni mtu mzuri bwana, nataka nimsaidie mke wa mshikaji. Mshikaji kabaki anashangaa sasa, huyu mwamba vipi huyu? Akasema mwanangu kwanza hata hivyo unachelewa bwana, mimi naondoka zangu. Aisee, huwezi amini kwamba kama ameagana pale na moja kwa moja akanafanyaje? Akawa anaondoka zake bwana. Si kwamba mpaka anashangaa hivi mwamba kweli ana akili timamu kweli huyu? Aisee, noma sana. Huku upande wa pili huwezi amini kwamba mshikaji akawa anapata taarifa huku kwa mke wake tayari ameshajua kila kitu bwana. Sasa ni kwamba mke wake alimpigia simu akamwambia, mpuzi kuna deki zako wewe. Ona ni chiti si ndio? Hapana mke wangu mimi sikuchiti. Hasa kama unichiti bwana nipigie video call bwana. Sasa huwezi amini kwamba mke wake akanadai kuwa aweze kufanya aweze kupiga video call bwana, aweze kuonesha chumba chake bwana. Sasa si hapa chumba changu mke wangu eh. Kuna mtu yoyote bwana? Bidada kana anajificha kule. Akasema hamna mtu yoyote. Akasema ndio hamna mtu yoyote bwana. Mimi niko peke yangu. Ule mpuzi ni mwongo mwongo yule. Mimi sikuchiti hata kidogo. Sasa hebu rudisha simu hapa. Mbona kuna kitu nimeona? Hiyo blazia ni ya nani? Hasa blazia gani? Hiyo blazia gani? Hiyo blazia ni ya nani? Mshikaji akakata simu bwana. Akasema blazia gani tena? Ehe, ni kwa bidada alikuwa amesahau blazia pale kitandani bwana. Akasema upuzi gani tena huu? Umesahauje blazia hii? Unaona sasa mke wangu ameiona. Yule mpuzi ameshaenda tayari kumwambia mke wangu kila kitu bwana. Basi bwana tunaona kitime fulani tunamuona mshikaji akawa ametulia zake hapa. Huwezi amini kwamba mshikaji akawa anamwambia nani, anamwambia ubidada sehemu gani anakouza cream nzuri. Bidada akasema cream nzuri. Hasa ndio cream nzuri bwana, inatoa madoa pamoja na ukurutu kurutu kwenye mapaja karibu na kitumbua hapa. Sasa mimi hiyo cream naijua bwana. Sasa hiyo cream mimi naitaka, nataka niende kanunue, niende kampatie mke wa rafiki yangu bwana. Maana mke wa rafiki yangu ana madoadoa hivi kwenye mapaja humu karibu na kitumbua huku kote kuna madoadoa, yani mamchirizi kama yote. Yaani kiukweli kitumbua chake kinatisha vibaya mno bwana. Kwa hiyo nataka niweze kufanyaje? Niweze kumsaidia mke wa rafiki yangu. Bidada akanishangaa. Yaani mke wa rafiki yako sasa ndiye yeye ana machirizi chirizi huku chini huku. Mavibalango mbalango meusi. Sasa nini? Sasa ndio nimeyaona kabisa. Jana nilimuona kabisa. Sasa naambia mshikaji ni njunje kinoma noma bwana. Wakati anataka kupiga piga pale story, uweze amini tunamuona nani? Tunamuona hapa Faza. Akanapita hapa na watoto wa kike bwana. Mshikaji akamwona akasema ba mwenye nyumba ni wewe. Ina maana hizi pieces zote ni za kwako hizi pieces. Wewe ndio unazimiliki. Akasema kwa hiyo mwanangu unamiliki wanawake watatu si ndio? Kumbe mzee unaonekana ni kazee, kumbe mzee ni kabaya sana wewe. Unanjunja wanawake watatu kweli? Anasema wewe unaongelea nini bwana? Anasema acha mambo ya umbea umbea bwana. Akasema kwa mimi mbea. Hamna shida, mimi naondoka naenda kumwambia mke wako. Akasema wewe vipi bwana, unataka kumwambia mke wangu masuala kama hayo? Akasema umeniambia mimi mbea. Naondoka zangu naenda kumwambia mke wako kwa unamchiti. Sasa bwana, hebu njoo tuweze kuongea bwana, tuweze kumalizana. Tumalizane nini? Wewe unaniambia mimi mbea. Mzee vipi wewe? Una mke wako kule nyumbani lakini bado uliziki. Kazi tu kuchitichiti. Mke wako hakutosha hadi unaanza kumiliki vitoto vidogo vya 2000 hivyo. Kwa sasa kwa taarifa yako mimi naenda kumwambia mke wako kila kitu. Naenda kumwambia kwa unamchiti wewe. Mzee akamwambia kijana bwana, njoo tuongee. Tuongee nini bwana? Tuongee nini? Sasa unataka shilingi ngapi kijana? Unataka shilingi ngapi niweze kukupatia kijana? Usiweze kumwambia mke wangu kile kitu nilichokifanya hapa bwana. Anasema ninachokitaka mimi utakubali. Akamwambia wewe ongea bwana, ni kitu gani? Mimi nataka uweze kuniacha kwenye nyumba yako ile niweze kukaa miaka 5. Nikae miaka 5 hakuna kulipa kodi. Na ukifanya hivyo mimi sitamwambia mke wako kile nilichokiona bwana. Mzee akasema jamani, miaka 5 mbona ni mingi tena kijana jamani. Akasema hutaki, mimi naondoka. Akasema hapana bwana kijana, mimi nimekubali, wewe usiwe na wasiwasi. Utakaa miaka 5 bure kabisa na mimi nitakuandikia mkataba na risiti kabisa nitakutumia ambazo zitakuwa zinaonyesha kuwa umelipia. Akasema hao ndio maneno bwana. Akasema ili uache hiyo tabia yako ya kwanza kumchitichiti mke wako bwana. Basi hamna shida kijana bwana, mimi tumekubaliana na mimi nitaacha hizo tabia bwana. Siwezi amini kwamba mzee alijikuta anaingia kwenye wakati mgumu kinoma noma bwana. Na kama amejikuta amesaini hapa mkataba wa miaka 5 mshikaji aweze kukaa bure kwenye nyumba zake bwana. Sasa baada hapo ni kwamba mzee akamuondoka zake bwana. Sasa huku mshikaji anasema nimekaweza sasa kaka mzee kanatia kenye Kana pesa miaka 5 kudadeki nakaa kwenye nyumba yake ile, hakuna kulipa kodi, hakuna kulipa nini, kudadeki zake huyu lazima nimnyoshe bwana. Hapo kamtiti kajanja kajanja kana chiti chiti kana mchiti mke wake. Sasa ngoja nitafute na namba ya mke wake niwe nayo bwana, ili ikileta tu ujinga moja kwa moja nampigia mke wake. Huku upande wa pili tunamuona bidada Jeni bwana, uweze amini kwamba siku ya leo hii alipigiwa simu na nani, na baba mwenye nyumba bwana. Baba mwenye nyumba alimwambia mume wake ameshalipia miaka 5 bwana. Sasa bidada kana shangaa, mume wake amelipia kodi miaka 5 kivipi? Mume wake ana pesa gani za kuweza kulipia kodi miaka 5? Ni vile tu ni kwamba bidada kujua chochote kilichokuwa kimeendelea bwana. Na siku ya leo tunamuona hapa mshikaji Alex pamoja na mshikaji Felix bwana. Sasa moja kwa moja ni kwamba Felix ilibidi afanyeje? Aweze kumuuliza Alex, alimwambia Alex, wewe unaruhusuje mke wako amuoneshe utupu Thomas eh? Akamwambia mimi, akamwambia ndio Thomas ameona utupu wa mke wako bwana, na utupu wa mke wako na michirizi una mabalango balango, unatisha hadi sio poa bwana. Akasema Thomas ndiye amesema hivyo. Akasema ndio Thomas amesema hivyo, na alikuwa anatafuta cream aweze kufanya, aweze kumnunulia mke wako ili aweze kutoa hayo mabalango balango bwana hayo. Sasa mwanangu imekweje kweje hadi ikawa hivyo? Mpuzi udaliki zake nijue atafanya siri. Akasema hakuna cha siri wala cha nini, mtaa mzima wote wanajua kuwa mke wako anamichiriza huko sehemu za siri bwana kila mtu anajua bwana. Yaani hivi ninavyokuambia anaendelea kusambaza taarifa huko kwa mke wako ana mabalango huko hizo sehemu za siri bwana. Sasa kwa hiyo moja kwa moja inabidi ufanyeje, uweze kumuwahi bwana. Akasema ni mpuzi udadeki zake huyu, nikimkamata halali yangu. Anambia usifanye hivyo. Akasema nisifanye hivyo kivipi? Akasema yule mpuzi kumbe sikujua ni mbea mbea hivi. Basi bwana, tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona huyu bidada anaenda kwa jina la Linda bwana. Sasa na hapa moja kwa moja ni kwamba mlango ulikuwa umeweza kugongwa hapa na mshikaji nani, mshikaji Thomas hapa akawa amekuja kufanyaje, akawa ameleta huduma kwenye hichi chumba bwana. Sasa na hapa bidada alikuwa na huyu mpenzi wake na alikuwa ana enjoy kinoma noma bwana. Sasa wanafurahia maisha hadi sio poa bwana. Kwa mshikaji Thomas alikuwa anaangalia kwa umakini hapa, na moja kwa moja ni kwamba kama ameondoka zake bwana. Sasa na uweze amini kwamba siku iliyofuata tunamuona nani? Tunamuona bidada akiwa kwenye ofisi yake bwana, na huyu bidada ni mwanasheria bwana. Na leo hii uweze amini kwamba hapa mshikaji tajiri kinoma noma bwana, na leo hii alikuwa anataka baadhi ya mali zake aweze kufanya, aweze kumhamishia huyu hapa mke wake bwana. Sasa lakini wakati huo moja kwa moja kama ameingia nani? Ameingia mshikaji Thomas bwana, kana mkisikisi pale nani, anamkisikisi pale mke wake bwana. Sasa lakini mshikaji Thomas ile kuangalia, uweze amini kwamba kamuona nani? Akamuona bidada bwana. Akasema huyu mbona kama namjua huyu? Huyu mwanamke nilimuona wapi? Sasa uweze amini kwamba alikuwa ni bidada bwana. Sasa wewe nakufahamu wewe. Bidada akasema mimi unanifahamu? Mimi mbona sikujua. Sasa wewe nilikuona jana kwenye guest wewe. Hey, mshikaji akashangaa. Kwenye guest bwana, huyu ni mke wangu. Akasema mke wako huyo? Hey, amna mke. Sasa ndio huyu hapa ni mke wangu. Sasa wewe sio wewe. Huyu sio mke wako bwana. Huyo na mume wake bwana. Mume wake mimi namkumbuka kabisa, alikuwa ni mweusi. Alikuwa ni mweusi ti mume wake bwana. Mbona wewe ni mweupe? Na niliwahudumia jana kule hotelini bwana. Afu unaniambia wewe ni mume wake. Na kama wewe ni mume wake basi anakuchiti huyo mwanamke. Bidada akasema jamani hapana jamani mpenzi wangu, mimi simjui huyo amenifananisha. Nimekufananisha ni wewe kabisa. Wewe si una tattoo kifuani wewe. Unafikiri sikuiona tattoo yako? Sasa jamani kweli ana tattoo kudadeki zake huyu. Sasa ndio hivyo bwana, nilimuona mimi siku ya jana huyo. Bidada akamziba mdomo, akamwambia tulia bwana mume wangu. Sasa mwacha aongee. Yaani mkaa kuona ni cheat si ndio? Yaani mimi nataka nikugawie mali zangu hapa, kumbe wewe hizo mali zangu unaenda kula na huyo kijana, si una enjoy. Unaona mimi nimeshazeeka sasa nimekongoloka. Akasema ndio hivyo bwana. Na kijana fulani hivi kabaya kabaya keusi na wanapetiana petiana sana jana. Nilikuwa naangalia nikajua tu lazima hapa kuna kitu kinaendelea hapa. Aka mwanamke kanaonekana ni kama malaya sana hako. Achana nako kabisa. Sasa nilikuwa bidaka hebu tulia bwana. Unaongea nini wewe kaka jamani wewe? Sasa nitulie, nitulie upuzi ufanye wewe umchiti mume wako wewe afu unaniambia nitulie. Nitulie nini? Hakuna cha kutulia hapa kudadeki. Mkango kama mwanamke ni kabaya, kwa sababu tulia bwana. Mambo gani haya? Aisee uweze amini kwamba mzee alikasirika kinoma noma bwana. Siwezi nikamgalia mali zangu mimi huyo hapo bwana. Aisee uweze amini kwamba mzee akawa amegairi pale pale harakati za kuweza kufanya za kuweza kumgawia bidada mali zake bwana. Sema maana siku ya leo ni kwamba bidada alikuwa anagawiwa mali na nani na huyu mzee bwana. Sasa lakini ndio hiyo ni kwamba mshikaji kama amekuja ameharibu kila kitu bwana. Sasa ni kwa bidada kasirika akasema mpuzi kudadeki zako wewe. Na baada hapo ni kwa bidada kama ameondoka zake bwana. Mshikaji akasema mkome mkome kudadeki vya kuchitichiti. Asema ni kudadeki leo hii nimewaumbua hapa. Mshikaji ndio akili narudi sasa. Sasa jamani mke wangu, hey, nimevurunda mke wangu, naomba unisamee jamani mke wangu, nimezuka tu ilikuwa imenipanda mzuka umbea umbea hii. Basi bwana tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona bidada siku ya leo hii amepokea risiti za nini, za kodi ya nyumba bwana. Lakini anashangaa kodi ya nyumba imelipwa miaka 5 bwana. Kana shangaa, mume wangu vipi hii pesa ya kuweza kulipa kodi miaka 5 umeitoa wapi? Maana najua kabisa hata huko unakofanyia kazi wewe mshahara wako hautoshi kabisa hata kulipa kodi ya mwezi mmoja. Hiyo pesa umeitoa wapi wewe? Sasa mke wangu mimi saizi na madili mengi na kazi nyingi mke wangu, tatizo unanizalaugi zalaugi. Unaona sasa nimeweza kulipa pesa ya miaka 5. Wewe unafikiri pesa ya miaka 5 ni shilingi ngapi bwana kwenye nyumba kama hii? Ni pesa nyingi sana hizo mke wangu. Sio unanizalau zalau saizi, inabidi uweze kufanyaje? Waga sasa unaniheshimu. Bida akasema nikuheshimu kivipi? Hizi pesa umetoa wapi wewe mume wangu? Usije ukaniambia mume wangu ume blackmail yule mzee yule. Kuna kitu umekifanya wewe. Lakini mshikaji akasema nimemfanyia kitu gani? Mimi sijafanya kitu chochote. Nimemlipa hela yote, nimemlipa mimi hela yote. Nenda kamuulize, kamuulize. Si unaona hizo karatasi kabisa hizo, nimemlipa pesa yake yote. Keshi tena. Nimemwambia mzee sitaki uanze kutusumbua miaka 5 yote tunakaa tu hapa, hakuna kutusumbua sumbua. Ndio hivyo bwana. Basi bwana tunaona Siku nyingine tena hapa tunamuona nani? Tunamuona mshikaji akiwa kwenye kazi zake, na uweza amini kwamba mshikaji hapa akawa anapita zake na shipembe hapa, na moja kwa moja ni kwamba alikuwa ana enjoy kinoma noma bwana. Sasa hey baby jamani, hebu tuende zetu ukanipelekee moto huko hadi sio poa bwana. Sasa hey baby, leo hii nimepaka Bukavu leo, ndakupelekea moto leo. Leo ndakutembezea Torati leo hadi ukome. Nimepaka Bukavu ya Kongo leo. Mshikaji anacheka tu. Sasa yani mtu kweli anapaka Bukavu. Hey, hatari bwana. Sasa noma sana leo kinaenda kuwaka huko. Oya umpelekee moto kudadeki zake huyo. Akana fly kinoma noma bwana baada ya kusikia kuwa mwamba mpaka nini mpaka Bukavu bwana. Sasa na uweze amini baada ya muda tunamuona nani? Tunamuona mshikaji hapa. Uweze amini kwamba mshikaji alimpelekea moto bidada hadi sio poa bwana. Sasa na hapa ilikuwa ni kitime fulani hivi cha asubuhi, mshikaji akana muamsha bidada bwana, lakini uweze amini kwamba bidada alikuwa amepoteza maisha bwana. Sasa ni kwa mshikaji pelekea bidada moto hadi akawa amepitiliza bwana. Ni kwa bidada akawa amezidiwa bwana kuweza kuamka. Mshikaji akawa anashangaa, anamshika mkono, mkono unadondoka, akasema hey, tayari nimeua. Kama ameweza kupiga zake simu bwana. Huyu mshikaji ni tajiri kinoma noma bwana. Kwa moja kwa moja kama ameweza kupiga simu na kama amewaita wafanyakazi wote walioweza kumuona akiingia nani, akiingia na huyu bidada bwana. Hapa uweze amini kwamba mshikaji alikuwa anataka aweze kuipoza hii kesi. Yaani ionekane bidada alipoteza zake huko maisha na mshikaji hausiki hata kidogo bwana. Kwa moja kwa moja kama amwambia wafanyakazi hapa asiseme kitu chochote. Hebu andikeni namba zenu hapo za benki niweze kuwaingizia kiasi cha fedha bwana. Basi moja kwa moja Thomas ilibidi aandike pale namba yake ya benki ili aweze kuingiziwa kiasi cha fedha bwana. Kama ingiziwa pale mpunga wa kutosha bwana. Huyu Thomas anaga siri hata kidogo bwana. Sasa na baada hapo uweze amini kwamba wote wakawa wameandika namba zao pale na mshikaji akawa ametumia kiasi cha fedha pale, na moja kwa moja ni kwamba kama amewaruhusu waendelee na nini, wakaendelee na shughuli zao bwana za kawaida. Na uweze amini baada ya muda tunaona maaskari wakawa wameweza kutimba bwana. Sasa uweze amini kama nilivyokuambia kwa Thomas anaga siri hata kidogo bwana. Kama ameenda kutangaza huko kuwa mshikaji amfanya uhalifu bwana, na maaskari moja kwa moja kama ametimba ndani kwa ajili ya kuja kumkamata nani, kumkamata mshikaji, kwa sababu mshikaji alikuwa amehusika na mauaji bwana. Sasa na uweze amini kwamba kile kitendo kilimfanya mshikaji Thomas aweze kuwa mtu maarufu hadi sio poa bwana, kwamba kila sehemu zilikuwa zinaandikwa habari zake kuwa ni mtu fulani hivi aliyeweza kusaidia nini, aliyeweza kusaidia jeshi la polisi bwana. Kwa mshikaji alikuwa mtu maarufu licha kwa watu walikuwa wanamchukia, wanamuona mbea mbea, lakini leo amekuwa ni mtu maarufu kinoma noma, kila mtu alikuwa anatamani aweze kumuoji na aweze kuongea naye bwana, aweze kupata habari mbili tatu kutoka kwa mshikaji bwana. Maana ndio hivyo, ni kwa mshikaji baada ya kusaidia jeshi la polisi amekuwa ni mtu muhimu katika nchi bwana. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.